Suala zima la ndoto limekuwa likiwatatiza watu wengi, hasa pindi wanapoota ndoto hizi. Kuota ndoto umekufa au kuota ndoto wazazi wako wamekufa. Na watu wengi huhusisha imani za kishirikina pindi wanapoota ndoto hizo, na pengine wanaposhituka usingizini wakiwa wameota ndoto hizo, basi huanza kukemea na kuomba kwa Mwenyezi Mungu, na wengine hutafuta Biblia iko wapi ili kuweza kukemea pepo la ndoto hiyo. Basi hii leo Best TV tunafafanua ndoto hizi mbili: kuota ndoto umefariki ama umepoteza maisha, na kuota ndoto wazazi wako wameweza kupoteza maisha. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli yetu, ni kukumbushe tu uweze kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata tafsiri za ndoto mbalimbali, lakini pia makala mbalimbali kutoka hapa hapa Best TV. Kuota ndoto umekufa. Mara nyingi ndoto hizi wanaota wale watu ambao huwa wanapuuza mahitaji yao kwa ajili ya mtu mwingine. Yani watu ambao wakiota ndoto wamekufa, basi ni wale watu ambao mambo yao hawayatilii manani, lakini jambo la mtu mwingine hakika huwa wanajitoa kwa moyo mmoja. Sasa ndoto hii ina maana gani? Ndoto hii inamaanisha kuwa unapitia mabadiliko makubwa katika maisha yako. Mfano, kama una mahusiano na mtu, basi ni ishara ya mahusiano hayo kuvunjika, lakini pia ni ishara ya kupoteza hata kazi. Kama ulikuwa kazini, basi ni dalili za wewe kuweza kupoteza ajira yako. Lakini pia tuiangaze ndoto namba 2 ambayo ni ndoto kuota wazazi wako wamefariki au wamepoteza maisha. Hii ni kawaida kwa watu wengi kuota wazazi wao wamefariki, na hapo wengine huamka asubuhi wanaanza kulia wakidhani ya kwamba wazazi wao wanakwenda kupoteza maisha kwa sababu wameweza kuota katika ndoto. Hii ina maana ya kwamba unaogopa kuwapoteza wazazi wako sababu unawapenda sana. Na maana nyingine, ndoto hiyo inaonyesha ni jinsi gani wazazi wako wana umuhimu mkubwa katika maisha yako, ndio maana unakuwa na hofu ya kuwapoteza. Yani kwa mtu ambaye anawapenda wazazi wake na maisha yake mara nyingi yametawaliwa na wazazi wake, basi yanakuwa anaota sana ndoto hizo kwa sababu hapendi kuona wazazi wake wakipotea katika macho yake. Hivyo mtu huyo huwa anaota mara kwa mara ndoto hizo, ni kwa sababu ya kuwapenda wazazi wake, lakini pia umuhimu walionao wazazi wake kwenye maisha yake. Hizo ndiyo maana ya ndoto hizo mbili, japo watu wengi huwa wakizihusisha imani za kishirikina. Kwa hivyo kuna watu huhusisha imani za kishirikina kutokana na kuota ndoto hizi mbili. La hasha, sio ushirikina, bali maana yake na ishara zake ndio hizo. Kwa hivyo kwa wale wenye imani za kishirikina kwamba kuna mambo ambayo ni tofauti, basi waache kuamini hivyo, na hizo ndiyo maana ya ndoto hizo. Hii ni Best TV, mpaka wakati mwingine tena.